Apply, napata, naenda shule mpaka nimefikia hapa.
Neema, wewe ni msichana lakini umevuka salama elimu yako, tena umri wa miaka 30, bado mbichi kabisa.
Ndio.
Na bahati nzuri ni Mtanzania, tuna matatizo ya mimba kwa wasichana zinazokatiza ndoto zao. Wewe unadhani ulivukaje hivyo viunzi uwe kama kielelezo cha wadogo zako ambao na wao wana ndoto kubwa sana za kuja kuwa kama wewe?
Ni kweli kabisa, changamoto uliyoongea inawakumba mabinti wengi na kifupi tu ulipotaja ndio sehemu yangu ya utafiti nilipofanya. Kwa sababu mimi katika utafiti wangu wa PhD nimeangalia jinsi gani ya kutumia data au taarifa kwa ajili ya kuangalia jinsi ya kuzuia anguko la wanafunzi katika shule za sekondari, ikiwemo changamoto mbalimbali ambazo wanafunzi hasa watoto wa kike wanakutana nazo kama mimba za utotoni na mambo ya ndoa za mapema na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho mimi nimekuja kugundua ni kwamba tunatakiwa sisi watoto wa kike kuwa tayari kukabiliana na changamoto mbalimbali na kuendelea kusimamia katika ndoto zetu, kwa sababu siwezi kusema kuwa hizo changamoto hazipo. Hizo changamoto zipo tena nyingi sana, hata mimi nimekutana nazo nyingi katika safari yangu. Lakini kikubwa ilikuwa ni kusimamia kile ambacho nataka kukifikia. Nilikuwa lengo yangu ni kufikia PhD na kuimaliza. Kwa hiyo nilikuwa naiangalia ile PhD, siangalii hivi vitu vilivyonizunguka sasa hivi ambavyo vinataka kunikwamisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho napenda vile vile kuwaasa hasa watoto wa kike, na kupitia hii tafiti yangu, hii PhD yangu, nimeweza kuja na initiative inaitwa Baki Shule, ambayo yenyewe ina lengo, huwa napita shule mbalimbali za sekondari kwa ajili ya kuinspire na kuongea na wanafunzi wa kike, kuwaambia jinsi gani wanaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ili kuweza kufanikisha ndoto zao.
Okay.
Nitaka niseme na Neema. Neema,
Be,
umenihamasisha dadako mpaka nimejiona kigoli mdogo. Yaani kidogo, yani nimejiona mdogo ghafla kwamba na mimi ninaweza nikaiendea PhD. Hivi umeisotea kwa muda gani?
Kwa kweli mimi nimeipata ndani ya miaka 3. Hicho ni kitu kingine ambacho nilikuwa nakitamani, kwa sababu zamani ulikuwa ukisikia PhD unaambiwa utaimaliza ndani ya miaka 5, 10 au mingapi. Lakini nikasema mimi natamani nipate ndani ya miaka 3 ili yule mtoto wa kike aliyepo nyumbani akiniangalia aseme hichi kitu kinawezekana, mimi sio wa kwanza, kuna mwingine aliweza, kwa nini nishindwe? Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho namshukuru Mungu nimeweza kukifanikisha.
Ndio. Na sasa hivi jina lako linabadilika eh? Unakuwa sio Neema Mduma.
Kwa hiyo wewe ni dokta?
Unaweza ukaniita dokta.
So tunaweza.
Tunaweza?
So tunaweza. Neema ni heshima.
Kama unatupa option si tunaweza tu. Umesikia Neema?
Kwa hiyo hapa tunazungumza na Dr.
Neema Mduma.
Neema Mduma. Kwa hivyo protocol lazima wewe umeisotea bwana. Hujaenda kuitungua tu kama unaenda kuchuma pera. Kwa hiyo lazima heshima yako tukupe, haijalishi kigezo cha umri. Sawa Neema, eh? Sawa Dr.
Sawa.
Neema.
Pamoja kwa wewe unaamkia. Sasa
Sawa. Be.
hebu niambie una mpango gani sasa kujiendeleza kielimu? Maanake wewe unanukia tu kalamu, wino ule wa kuprint, yani ma stationery tu unavyokuona.
Kwani bado una hamu ya kusoma?
Wewe una hamu ya kusoma?
Yaani mimi hamu yangu bado haijaisha. Yaani ndo kwanza imeanza.
Mama yangu we.
Kwa hiyo
Kuna jamaa mmoja alisema soma ukutane na ubao umeandika walimu wote wamekufa. Naona unaelekea huko.
kwa kweli mimi naelekea huko, lakini ni kwa sababu ya kazi yangu pia, kwa sababu mimi ni mhadhiri kutoka katika taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela. Kwa hiyo sehemu ya kusoma ni sehemu yangu ya maisha. Kwa hiyo siwezi kusema hapa ndo nimefika mwisho.
Okay.
Napenda nifike mbali mpaka nifike siku moja tukiongea tunaongea na Profesa Neema Mduma.
Wow.
Wow.
Lipumba anakusikia, anakusikia, anataka watu kama Neema. Mimi Lipumba wa kumrithi.
Katika umri wako mdogo huu Neema, najua kusoma kama ulivyosema tayari tumeshajua ni ndoto yako. Una kitu unachokihofia labda kwa kutokana na usomi ulionao, bado binti mdogo hujaolewa. Unachokihofia labda kutokana na jamii zetu hizi wasomi kama nyinyi?
Neema, Dr. Neema.
Be.
Hebu jibu vizuri maana mimi ni single unajua.
Jamani, nilikuwa nasubiria hilo swali kwa sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii sana kila mtu ananiuliza hilo swali, wengine
Mamangu, ngoja wakati unajibu ni nukuna namba yako. Endelea.
Na mimi nataka unijibu kabisa yani.
Kwa kweli mimi kutoka moyoni sina hofu yoyote. Yaani sina hofu ya kusema kuwa elimu yangu itanizuia mimi kuolewa Au kutokuwa na familia na vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo nafikiri Kiafrika tumejijengea, na hivyo ni vitu ambavyo vinawafanya watoto wengi wa kike kuogopa kufikia ndoto zao wakiangalia hayo mambo ambayo yanawazunguka kama changamoto. Wengine wanahisi nikisoma sana basi sitaolewa, nikisoma sana watu wataniogopa, hawatanifuata na vitu kama hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu sina hofu yoyote, kwa sababu naamini kuwa ndoto yangu ni kupata hiyo PhD na kuendelea mbele na mbele katika elimu. Lakini vile vile masuala ya elimu haya yote, masuala ya ndoa na familia ni issue tu ya kubalance. Kwa hiyo na sasa hivi mimi nina rafiki, sio kusema kuwa sina rafiki ni mtu wa tofauti kabisa, hapana. Niko tu kama nyie, na mimi nina rafiki na naamini hapo baadaye na mimi nitakuja kuwa na familia kama nyie.
Ngoja, una rafiki kwa maana ya boyfriend?
Yeah, ninaye.
Afadhali aliwahi.
Ngoja ni delete hii namba.
Una lipi?
Anyways, NEEMA, labda nichukue mtazamo wako. Wewe ni msomi kwa sasa hivi, kumekuwa kuna debate ama kuna midahalo ama kuna kauli kutoka kwa viongozi, wadau wa elimu kuhusiana na mfumo wa elimu hapa nyumbani Tanzania. Wewe unauonaje kama Dr. NEEMA? Ni mfumo ambao unamwandaa kijana vizuri kufanya vizuri kwenye soko la ajira, kuajiriwa na kujiajiri? Na bahati nzuri wewe ni mhadhiri, tunaomba majibu yako Dr. NEEMA Mduma.
Kwa kweli kiujumla mimi naukubali sana mfumo hapa kwetu Tanzania. Ni mfumo ambao unamsaidia kijana kujijenga kuanzia katika hatua ya kwanza mpaka kufikia huko mbeleni, na baada ya kutoka hapo kuweza kusimama yeye kama yeye. Na tumeona hiyo kupitia vijana wengi. Kwa sasa hivi Tanzania tuna vijana wengi ambao ni wajasiriamali ambao wanafanya vitu vyao ambavyo elimu hiyo wameipata wengine shuleni na huko mavyuoni. Kwa hiyo kwa kweli mimi naungana na kuipongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiweka hii elimu katika huu mfumo ambao unamwandaa kijana kuweza kusimama na kuweza kujitegemea yeye kama yeye bila kuangalia ajira kuwa itakuja au haitakuja, na kama haitakuja nini plan B iweje. Kwa sasa nimeona hicho kitu kimekuwa kinaongezeka kwa kasi kubwa sana. Hata tukiangalia kwenye Instagram na kwenye mitandao mbalimbali tunaona vijana wanajiajiri, mtu anauza vitu vyake, anafanya hichi na anaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo sio ile issue tu ya kusema kuwa unazunguka na vyeti kutafuta ajira, lakini tumeona vijana wengi wanafanya vizuri kwa kujiajiri wao wenyewe.
Unajua unazungumza Dr. NEEMA Mduma, alafu napata picha baba yako na mama yako kwa kiasi gani wanajivunia wewe binti yao. Ni wangapi kwenu kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa tano kati ya watu watano. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho.
Wow, wa mwisho wanaonekana wanadekaga sana. Sasa nafikiri umeonyesha mfano mzuri kwa malastborn wote, watoto wa mwisho wote lazima wakaze msuli kusoma.
Kabisa.
Tumefurahi kuzungumza na wewe NEEMA. Tukutakie kila laheri
Asante sana.
katika maisha yako hayo, na umwambie huyo bwana mkubwa huyo kwamba apeleke akatoe mahari mapema, utachukuliwa. Asishangae shangae.
Atakuwa amesikia.
Amesikia eh? Akatoe
Kabisa.
Ye amesoma mpaka la ngapi?
Na yeye anategemea mwakani kupata PhD yake.
Automatic watoto ni wasomi.
Maana sisi kwenye vikao vyetu vya wanaume huwaga tunajadili vitu vingi sana
NEEMA tunakushukuru.
vya manyanyaso.
Bora, bora. Mdogo wetu komaa bwana, maliza na uchukue PhD yako asije akakuzingua ndani.
NEEMA 45 anasema ungekuwa ni daktari wa binadamu kumchoma sindano usahau na miaka yako hiyo. Ai bwana, hongera sana
Asante sana.
na tunakutakia majukumu mema ya kulijenga taifa, na tunajua tuna kiongozi ajaye hapo
Kwa kweli.
Amina.
ambaye atatuvusha, si ndio eh?
Kabisa, nashukuru Mungu kwa hilo.
Haya, tunakutakia vivyo bahati njema. Maana maisha.
Mbona umalizi kuaga wewe? Embu aga umalize. NEEMA Mwaya, asante dokta.
NEEMA, hii namba yako ndio hii kumbe.
Ndio hiyo hiyo.
Unaweza uko kamnyakyusa umalize.
Bye mama eh?
Haya, kwa heri.
Haya dokta, jamani.
Haya.
Kuongea na dokta.
Dokta ana sauti nzuri nyororo. Msomi sauti laini laini. Naona kamde unaaga umalizi.
Unajua Yani unajua sometimes inabidi kugain experience. Yani unatafuta uzoefu.
Kuzungumza na dokta.
Tunaelekea huko kwenye nani?
Sasa Sam, tunazungumza hivi, tunaye Dr. Ezra. Yeye ni kutoka London.